Kwa kipindi cha miaka kadhaa nyuma, shirika letu la umeme Tanzania TANESCO lilikuwa likipitia kwenye changamoto mbalimbali, na hivyo uongozi wa shirika uliona kuna haja ya kufanya tathmini, lakini pia kwa pamoja kuja na majawabu ya hizo changamoto. Na hivyo basi katika majawabu hayo tumeyaweka katika makundi 7. Kundi la kwanza ambalo tumeliweka ni kundi letu la wafanyakazi. Katika eneo hili uongozi wa shirika umehakikisha kwamba wafanyakazi wanapatiwa mazingira mazuri ya kufanyia kazi, na sasa hivi wafanyakazi wanafanya kazi kwa morali na kwa kujituma, kwa sababu mazingira ya kufanyia kazi yameshaboreshwa. Kundi letu la pili la kipaumbele ni kundi la wateja. Katika kundi hili tulichokifanya mwanzoni mwa mwaka huu, tumeweza kuanzisha mfumo ambao unatoa huduma ya kuwaunganisha wateja wapya kupatiwa umeme, lakini pia mteja anaweza kutumia huduma hiyo ya NiConnect. Mteja mpya anaweza kujaza fomu yake ya maombi ya kuunganishiwa umeme na kuweza kufuatilia maendeleo ya maombi yake kwenye mtandao. Na hadi sasa hivi tunavyoongea, kwa miezi michache ndani ya mwaka huu tumesha waunganishia wateja wapya waliotumia huduma hii zaidi ya 92,000 na bado tupo kazini. Lakini pia lingine tulilofanya katika kundi hili la wateja ni kuanzisha namba moja ya huduma kwa wateja, na namba hii ni 0748 550 000, ambapo mteja wa mtandao yoyote anaweza kupiga na akapokelewa na akahudumiwa, na taarifa zake tunazihifadhi, na hata baadaye tunaweza kumpigia kwa kufuatilia kupata mrejesho kama tatizo lake limetatuliwa. Kipaumbele chetu kingine ni eneo la ufanisi, na katika eneo hili tumehakikisha kwamba tunajikita zaidi kwenye mifumo ya kidijitali, lakini pia tuna mitandao ya kijamii ambapo tunaweza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa wateja wetu mahali popote pale na kuweza kuzifanyia kazi kwa uharaka zaidi.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.